Ameelezea ilani ya CCM, lakini nadhani anafahamu vile vile mpango wa taifa, moja kati ya nyaraka inazoangalia ni ilani ya chama ambacho kiko madarakani. Kwa unachokisema ni sahihi na unachokisema kimekuwa reflected sasa kwenye mpango wa miaka 5. Hilo la kwanza. Lakini la pili, majibu yako vile vile yanaonyesha kwamba kuna changamoto ya kuplan, kwa sababu kama unajua una uwezo wa kufanya vitu 10, kwa nini una plan vitu 100? Na ndio maana mpango wa miaka 5 uliopita tulishindwa kufanikiwa kwa 50% kwa sababu tuliplan kupitiliza uwezo wetu. Hoja yangu hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, iko very simple. Na mimi nimeamua kuwa chawa wa waziri sababu huyu ni mwanamke mwenzangu, nataka perform. Ameeleza Mheshimiwa Samatiku hapa katika mpango wetu wa miaka 5, mwaka wa kwanza 21 22, katika 10 mlitoa moja, na kamati ya bunge imesema, sio mimi. Mwaka 22 23 basi mngesema sio tu mtoe 10, mtoe 19 na za mwaka uliopita. Wameomba 10, mnawapa 1.4. Sasa sisi kama bunge hapa tunachoangalia ni budget. Mheshimiwa Naibu Waziri ananiambia ati si mkopo wa World Bank. Mlivyo saini kwanza msema
Sasa Mheshimiwa Halima Mdee, Ngoja kwanza.
sinajibu hoja.
Ulishatoa hoja mwanzoni, umerejea yani ulielezea hoja yako, baadaye watu wamekuunga mkono, waheshimiwa wabunge wamejadili. Kwa hivyo sasa hivi muda wako wa kuhitimisha hoja hapa umebakiza dakika 1. Kwa hiyo ndo maana nataka nikupeleke sasa, elekea kule mahali shilingi unarejesha au hapana, ndio hicho. Kwa hiyo una dakika 1 tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa najibu hoja kwa sababu ukiwa unahitimisha hoja lazima ujibu hoja, otherwise vitu vinaweza vikahang. Lakini niseme hivi, kwa kuwa mimi nimeamua kuwa cha waziri, nikitoa shilingi nitakuwa namuonea. Kwa mimi naomba shilingi, ninaomba nipate commitment ya ziada kwamba kwenye ile fedha ya World Bank itatolewa hela, ambayo hapa haipo, itatolewa hela ya kumwongezea waziri. Commitment ya kweli. Mimi shilingi yangu nairudisha.
Haya, asante sana.